Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl, yaani muuaji wa kike. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi siku hiyo sikuelewa kabisa kipindi kile lecture anafundisha. Mawazo yangu yote yalikuwa juu ya yule kijana Prince. Baada ya lecture kutoka nilimfuata hadi kwenye dawati lake, ikiwa ni mara ya kwanza kutoka kwenye dawati langu na kwenda kwenye dawati la mtu. We mkaka, nilimuita kwa sauti kubwa kidogo, hivyo kufanya watu walioko darasani watulie. Mimacho ya watu wote yalinigeukia mimi. Halo, jina langu naitwa Prince au Siara wa darasa hili, alijitambulisha Prince kwangu tena. Vyovyote usemavyo, embu nifuate, niliongea na kuanza kuondoka. Mimi sio mwanamume wa kupewa amri na mwanamke, bali wa kutoa amri kwa mwanamke. Sikufuati, labda wewe ndio unifuate mimi kama utapenda. Prince alianza safari ya kuelekea mlango wa nyuma. Kwa kuwa nilikuwa na shida naye, niliona ni vyema nimfuate. Hapo ndipo darasa zima lilipozizima kwa mshangao. He! Ama kwa hakika kila shetani na mbuyu wake. Kwa Prince nilitulia tu ili nijue je, kanifahamu au la. Uniambie unasemaje, una dakika 5, aliongea Prince. Dakika 5 za makalio yako, niliongea kwa sauti ya chini chini, lakini alisikia nikiguguma. Kwenye hicho kiua cha Tanzanite umesema ni nani wako mwenye hicho kiua? Niliuliza na kutaka kujua zaidi. Ni msichana ambaye nimepoteana naye tangu miaka 13 ipite Arusha. Yeye pamoja na dada zake walikuwa wakiishi kwetu kwa furaha sana, lakini kuna madhara yaliwakuta na wakaondoka wote isipokuwa dada yake mkubwa ambaye tayari alishakufa. Unawakumbuka majina yao? Niliuliza kwa mchecheto mkubwa, kwani nilihisi kama stori zinaingiliana. Jina lake anaitwa Salma na dada yake aliyekufa jina lake Leila na aliyeondoka naye jina lake Husnat. Hapo ndipo kumbukumbu ziliponirejea na kumkumbuka Prince. Kumbe ndio huyu mama yake ndiye aliyetusaidia tukiwa Arusha tusikamatwe na Afande Sele. Nguvu ziliniishia, lakini nilijikaza tu ili asifahamu kwamba ni mimi. Aha, kwa hiyo ulionana naye ndio akakupa iko kiua au ilikuwaje? Niliuliza tu kwa kumpima. Hapana, alikidondosha na kuondoka. Sijabahatika kuifahamu sura yake, lakini nina uhakika nitakutana na yeye tena, alijibu Prince kwa hisia. Tukiwa pale kwa mbali, nilimuona Bwana Heri akikanyaga ngazi zake na kupanda juu ya chuo chetu, huku akizipiga hatua za kuja tuliko sisi na mabodyguard zake. Ah, nilihisi kutetemeka mwili kwa hasira sana, huku nikikumbuka kuwa huyu naye alisema nyumba yenu imepigwa shoti ya umeme na kuifanya dunia kutokuelewa chochote kuhusu vifo vya wazazi wangu. Basi cha ajabu na kushangaza, Prince alipiga hatua za mbele na kumuelekea huku akimuita mjomba na kumkumbatia. Mjomba, mjomba, akaenda. Ha? Ina maana Prince ana mahusiano gani na huyu muuaji mpaka amuite mjomba? Ili hali mwanzo alikuwa akikaa na mama yake tu. Na je, baba yake ni yupi ikiwa Heri ni mjomba wake? Ah, sasa hapa tena ndo naona tena mtihani. Basi Jessica alihisi kutetemeka mwili mzima na kujikuta akipandwa na hasira huku matukio ya kuuawa kwa wazazi wake yakijirudia kichwani kwake. Alikamata gauni lake kwa hasira na kung'ata midomo yake. Prince Cassian aligeuka na kumwangalia Jessica huku akitabasamu. Jessica, huyu ni mjomba wangu, kaka yake mama yangu. Nani msaidiaji mzuri sana kwenye kwani anamiliki kituo cha Hope kilichopo Bagamoyo. Jina lake anaitwa Heri Mchibwa. Leo yuko kwenye kampeni hapa chuoni kwetu. Anahitaji vijana wa kutembea nao kwenye vituo vitano vya watoto yatima kuanzia kesho kwa ajili ya kwenda kusafisha hivyo vituo, aliongea Cassian kwa kumwangalia Jessica. Basi Jessica maneno yalishindwa kutoka mdomoni kwake, akabaki akimwangalia Bwana Heri huku akijitahidi machozi yasimtoke, lakini alijikuta akishindwa. Unalia nini binti mdogo? Usijali, dunia ndivyo ilivyo, na siku zote kazi ya Mungu haina makosa.
Naona umeguswa sana na tukio tunalotaka kwenda kulifanya kuanzia siku ya kesho. Chukua hichi kipeperushi. Japokuwa umechelewa kujiunga na nafasi zimejaa, ila usijali, nitamwambia Prince akuandalie siti ya gari na wewe utajumuika nasi, aliongea Bwana Heri kwa sauti ya upole kabisa, huku akiwa ameshafika sehemu iliyopo Jessica na kumpigapiga mgongoni akiwa kama ni staili ya kumbembeleza. Jessica alimwangalia kwa hasira sana na kujikuta akitabasamu baada ya kuona kwamba amempata adui yake. Nashukuru, ila sinaga mudi ya kutembea na wanaume wala kusaidia watu katika maisha yangu, alijibu Jessica na kutupa chini kipeperushi alichopewa, kisha akaondoka zake. Ah, mjomba, huyu mwanamke anakuaga na matatizo, usijali, kesho atakuja tu na ni uhakika kuwa nitakuwa naye, alijibu Prince huku akimwangalia Jessica aliyekuwa akishuka ngazi. Aliingia mpaka ndani ya gari lake na kuanza kulia kwa sauti huku akijipiga piga sehemu za kifua chake kwa ajili ya kupunguza maumivu. Hatimaye kulikucha asubuhi na saa zilipita sana hadi saa 4 yakaisha, na ndio ulikuwa muda sasa wa kuanza safari kwa ajili ya kwenda kutembelea vituo vitano vya watoto yatima. Lakini imeshapita nusu saa Prince, na kuapia Jessica hawezi kuja. Yule mwanamke hapendi kabisa mahusiano wala ukaribu na watu, aliongea kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Hans. Mpeni dakika 3 za mwisho, nina uhakika atakuja, alijibu Prince. Sawa tu, 3 za mwisho na tutaondoka, alijibu Hans na kupanda ndani ya gari na wenzake, huku wakimwacha Prince nje akibaki kumsubiria Jessica. Prince alibaki akihangaika huku na kule, huku akitizama saa yake. Hatimaye dakika 3 zilipita na Hans aliamrisha dereva awashe gari. Gari liliwashwa na Prince alipanda huku akiwa amesimama mlangoni na kuangalia kama kuna uwezekano wa Jessica kutokea. Alikata tamaa na kugeuka nyuma huku akiwa anapanda ngazi ya pili kuingia ndani ya gari. Ghafla alisikia sauti laini ikiliita jina lake. Alikuwa ni Jessica aliyekuwa akikimbilia gari kwa miguu. Watu wote waliisikia sauti ile na kwenda kuangalia, je, ni kweli ni sauti ya Jessica au waliifananisha? Ni Jessica anakimbilia gari, dereva simamisha, aliongea Hans. Usisimamishe, punguza tu mwendo, mwachie akimbilie hadi aifikie. Hiyo ndo adhabu yake ya kuniweka muda mrefu mimi kumsubiria yeye, alisema Prince Cassian huku akimwangalia Jessica. Jessica, kimbia, fanya haraka haraka, aliongea Prince huku akitoa mkono wake nje kwa ajili ya kumpa Jessica ili ampandishe ndani ya gari. Jessica alikimbia hadi alipofikia mkono wa Prince ambaye alimvuta na kujikuta akiingia ndani, lakini akiwa yupo kifuani kwa Prince. Ha! Sauti za mshangao ndo zilisikika ndani ya gari na sio nyingine. Ha! Hata Jessica pia alishangaa baada ya kujikuta kifuani kwa Prince. Alirudi nyuma na kutaka kudondoka. Ndipo hapo sasa ambako Prince alimshika kwenye shati lake karibu kabisa na kifua chake. Oh, sorry, sijui nikuachie kwa maana nimekushika sehemu ambayo sio. Prince alimwachilia Jessica, lakini alimdaka tena kiuno na kufanya nyuso zao zikaribiane. Wow! Zilisikika sauti tena ndani ya gari. Ah! Prince alitabasamu na kumrudisha ndani Jessica. Jessica alishikwa na hasira na kutaka kumpiga kibao Prince. Ila Prince aliudaka mkono wake na kuanza kuuangalia. Mkono mlaini sana huu, japo sio kwa kiasi. Mkono huu ni kwa ajili ya kumpikia, kumfulia na kumfanyia kitu kizuri mumeo, na sio kunipigia mimi, alisema Prince akiurudisha mkono wa Jessica chini na tabasamu mwanana kabisa. Jessica wakati huo alikuwa amevimba kwa hasira. Aliinua tena mkono wake na kutaka kumpiga, lakini alizuiliwa. Alipoinua wa pili alizuiliwa tena. Kisha Prince akaanza kumzomea kwa kutoa ulimi nje. Utanipiga na nini te? Kabla hajamaliza kuongea tayari ashaotewa na kupigwa teke katikati kabisa ya mapaja yake. Alibaki akigugumia kwa maumivu mpaka chini huku akishika sehemu zake. Jessica aliinama na kumtolea ulimi nje kama yeye alivyomfanyia. Kamzomea. Nitakupiga na nini? Aliongea Jessica na kitabasamu kwa maraha. Kwanza kabisa kila mtu alifanikiwa kuliona tabasamu la Jessica, lililofanya madimpozi yake yaonekane, huku mwanya wake nao ulitenganisha meno yake meupe kuonekana. Alipogeuka nyuma alijishtukia na kujikuta kuna watu wanamwangalia yeye tu.
Na kutabasamu. Alirudisha sura yake akauzu na kwenda kukaa zake. Hatimaye walifika kwenye safari yao na waliteremka wote. Jessica alibeba begi lake mgongoni ambako alikuwa ameweka vifaa vyake muhimu kwa ajili ya kumaliza kazi ya Bwana Heri kwa siku hiyo ya leo. Basi alitelemka na Prince alikuwa yuko nyuma huku akimwangalia Jessica. Alijikuta akimtolea macho kwenye kiuno ambacho kilikuwa kikionekana, kwani alivaa shati ambalo lilikuwa kama kitopu hivi na suruali. Prince alikohoa kidogo na kumfanya Jessica ageuze macho yake nyuma. Hiyo nguo ulioambiwa hapa unakuja night club au? Aliuliza Prince na kumpita Jessica kisha kuendelea na mambo yake mengine. Hebu hivi huyu mwehu nini kwani na nguo yangu inahusika nini na huyu? Ni nini kwani huku nini? Alijibu Jessica kwa sauti ambayo hakuna aliyesikia hata kidogo. Alitazama huku na kule na kumwona Bwana Heri akiwa amevalia nguo zake na kufanya usafi akiwa pamoja na watu wake. Oh, binti umekuja? Aliuliza Bwana Heri. Ndiyo, kuna kazi ya muhimu imenileta huku, alijibu Bwana Heri huku akimpa tabasamu ambalo hata jino lake moja alikutokea. Okay, sawa. Karibu sana. Mimi nataka nianze kufanya usafi. Kwani Cassian yuko wapi? Aliuliza Bwana Heri. Ndo nani huyo? Aliuliza Jessica. Jina lake ni Prince Cassian na sio Prince pekee, aliongea Bwana Heri. Aha, ina maana baba yake jina lake nani sasa? Aliuliza Jessica bila kutarajia kuuliza swali hilo. Baba yake ni mfanyakazi wa serikali, ni waziri wa... Kabla hajamaliza kutamka tayari Prince alishafika eneo lile. Kuna shida gani? Mbona una shauku hiyo ya kutaka kumjua baba yangu? Aliuliza Prince. Haina ulazima, nilipenda tu kujua. Kwanza sihitaji tena, alijibu Jessica na kuondoka zake. Huyu mwanamke kuna saa anakuwa kama ana pepo yani. Sijui ana matatizo gani, alijiuliza Prince kwa sauti na kisha kumfanya mjomba wake amsikie. Lakini ni kazuri sana, ila inavyoonyesha ana siri kubwa nzito sana, ndio maana kuna saa anaonekana yuko tofauti tofauti. Wewe umejuaje hilo mjomba? Nilikuwa inspekta, natambua sana, alijibu Heri na kuondoka eneo lile. Inspekta? Alibaki akijiuliza na kushangaa Prince, kwani taarifa hizo hana kabisa. Basi alionekana Jessica akiwa ameinama na anafua nguo ambazo zilikuwa za watoto yatima. Hakuwa akifurahia kitendo hicho, bali alikuja kwa kazi maalum tu, hivyo kumfanya afanye kila kilichopo pale mpaka muda ambao alipanga kufanya tukio lake. Akiwa ameinama vile, shati lake lilipanda juu na kuacha wazi sehemu kubwa ya mgongo wake. Wanafunzi wa kiume waliokuwa karibu naye walibaki wakimtazama, huku wengine wakikodolea macho, akiwemo na mtoto mmoja yatima mwenye umri wa miaka 12. Prince alimsogelea yule mtoto na kumpiga kwenzi la kichwa, kisha kuwanyooshea vidole wale vijana waliokuwa wakimtazama Jessica. Aliwapa ishara waendelee na kazi zao huko, kisha akimwangalia tena yule mtoto. Basi siku nyingine ukiona vitu kama hivyo, huwa unafumba macho au unamfuata na kumstiri, sawa? Aliongea Prince. Ndiyo, alijibu yule mtoto na kumtaka radhi, kisha akaondoka. Aligeuka na kumwangalia Jessica ambaye hakuwa na habari yoyote ile, huku shati likiendelea kupanda juu. Basi alichukua kopo la maji ya baridi na kumfuata, kisha akalifungua na kummwagia sehemu ambayo ilikuwa wazi. Cha! Ui! Alilalamika Jessica na kusimama, kisha akaangalia nguo yake na kuanza kuikamua huku akiipandisha juu na kumfanya kitovu chake kionekane. Prince angalia pembeni na kutoa mikono yake. Prince aliangalia pembeni na kutoa mikono yake. Hivi wewe kichwa chako kinafanya kazi vizuri kweli? Kwanza nguo uliovaa inaonyesha sehemu kubwa ya mwili wako, bado hujali, unainama inama tu, aliongea Prince kwa hasira kidogo. Sawa, alijibu Prince na kutoa. Wewe ni nani wa kunipangia mimi nivae nguo ipi na ipi nisivae? Sijakuomba uniangalie, sawa? Aliongea Jessica na kuendelea na kazi yake. Prince akasema sawa. Akatoa koti alilolivaa kisha akamsimamisha na kumvalisha kwa nguvu tena. Mwili wako ni kwa ajili ya mume wako na sio mapambo kwa kila mwanaume, aliongea Prince na kumwacha Jessica pale. Jessica alilivua lile koti na kutaka kulitupa chini, lakini alikumbuka kauli ya Prince kwamba mwili wake ni kwa ajili ya mapambo ya mumewe, na sio ya kila mmoja. Aliangalia shati alilolivaa na kuona ni kweli kwamba ni fupi na inaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Aliliangalia lile koti na kuamua kulirudisha tena ndani ya mwili wake akiwa na tabasamu. Dada, ilikuwa sauti ya kike ya kitoto cha kike kikimsemesha. Dada. Jessica aliinama mpaka kwenye kale katoto alipokuwepo. Kaka amesema kweli, sehemu kubwa ya mwili wako ilikuwa ikionekana na anaonekana ni mtu mzuri sana kwa upande wako, aliongea yule mtoto wa kike. Jessica alimshika shavuni na kutabasamu. Hata mimi nimelitambua hilo, ndio maana nimevaa koti alilonipatia, alijibu Jessica. Pia sasa nguo hazifuliwi hivyo na kuona hujui kabisa kufua, lazima uchanganye maji na sabuni na ndio uweke nguo, lakini wewe unaweka nguo ndio unaweka sabuni. Ah, njoo nikunong'oneze. Jessica alimsogeleza yule binti wa kike na kuanza kumwambia jambo. Mimi kweli sijawahi kufua nguo kwa mikono yangu. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Wala sijui kupika, sijui kufanya kazi yoyote ya mtoto wa kike, aliongea Jessica. Sawa, nitatafuta mtu wa kukusaidia kufua, aliongea yule mtoto na kuondoka zake. Jessica alikuwa akipenda sana mabinti wa kike, lakini hakupatana na kijana yeyote yule wa kiume. Hataki kabisa. Basi baada ya muda kidogo Prince alirudi akiwa na yule binti. Dada, kaka huyu hapa alisema nikuitie akusaidie kufua, aliongea kale kabinti kadogo ka kike na kukimbia eneo lile. Mimi sijakuita bwana, huyo mtoto ana matatizo yake tu. Na kufua mbona naweza tu, alisema Jessica huku akiinama tena na kugusa jinsi alikiigusa zile zipu na kufanya imuumize na damu zimtoke mkononi kabisa. Zipu ya nguo ikamchoma. Ah, Prince alimuwahi na kumgusa mkono ambao ulikuwa ukitoka damu, kisha kuuweka mdomoni mwake na kuanza kufuta damu. Kitendo kama hicho vilikuwa vigeni kabisa kwa Jessica katika maisha yake. Hakuna aliyewahi kumfanyia mambo hayo takribani miaka 13 iliyopita sasa. Alibaki akimtizama Prince bila kumpatia jibu. Tangu lini mtu akawa anafua zipu wewe? Aliuliza Prince na kumwangalia Jessica ambaye bado alikuwa akimshangaa Prince kwa kumwangalia usoni. Ninavyokusemesha unisikii au? Aliuliza tena Prince. Lakini swali lake halikumfanya Jessica ashtuke huko alikozamia. Alikuwa anawaza tu. Prince alitabasamu na kuanza kumpitisha mkono wake juu juu ya uso, na hapo ndipo alipogutuka na kutoa mkono wake mkononi mwa Prince. Alikuwa anafanya kuangalia anaona. Basi akasema, kwa nini umeweka mkono wako kwenye mdomo wako? Kwa nini umeweka mkono wangu kwenye mdomo wako? Aliuliza Jessica akijifanya kuchukizwa na kitendo cha Prince kuweka mkono wake kwenye mdomo wake. Hivi wewe kusema asante ndio kitu ambacho hujui kabisa kwenye maisha yako, si ndio eh? Aliuliza Prince. Nani kakuomba msaada wako kwani? Jessica naye alisimama. Okay, sawa, ni kiherehere changu, nimekoma dada, alisema Prince na kuondoka eneo lile. Basi wakati anaondoka huku nyuma alimwacha Jessica akimsindikiza kwa macho. Nina matatizo gani? Kwa nini namwangalia sana huyu mwanaume? Alijiuliza Jessica. Ha? Wakati huo Prince alitoka na kufika sehemu ambayo alitoa kitambaa chake cheupe na kujitemea damu ya Jessica aliyoinyonya. Akatema, kisha akapiga simu. Ndiyo mkuu, nimepata damu yake. Nimeipata ndiyo. Muda wa kufanya mauaji ulifika. Na Jessica alijiandaa kwa kuvaa nguo zake ambazo mara nyingi huwa akivaa pindi anapofanya mauaji. Ulikuwa muda wa kumpata Bwana Heri sasa chakula, lakini kumpatia Bwana Heri chakula. Basi ghafla liliingia kundi kubwa la wanawake wenye makamo hivi sawa na Jessica, na yeye alijiunga nao na kuleta chakula ndani, huku akiwa ameziba sehemu kubwa ya uso wake. Alipotoa kisu chake na kuanza kumwekea, ghafla alishikwa bega na mtu ambaye hakumuona sura. Una shida gani wewe? Mbona umevaa tofauti na wenzako na umejigubika sana? Nionyeshe sura yako, aliongea Prince Cassian bila kujua kuwa aliyemshika kwa sasa ni the Killer Girl na sio Jessica tena. Jessica aligeuka nyuma, Na kumchoma kisu chembamba kabisa kilichopenya katikati ya mbavu changa bila mtu yeyote kumuona, kisha akaanza safari ya kutoka ndani ya kile chumba. "Wewe si ninakusemesha?" aliongea Prince hapo hapo. Alinyamaza baada ya kuhisi kuna kitu cha moto hivi kinamwagika miguuni kwake. Alishtuka baada ya kuona damu, na wakati anarudisha mkono na kumwangalia Jessica tayari ashatoweka eneo lile. Prince alibaki akinyoosha tu mkono. "Anko, kuna shida gani? Mbona umeganda hapo?" aliuliza Bwana Heri bila kujua kuwa ameponea chupuchupu katika kuuliwa kwake. Ghafla Prince alidondoka chini na watu walikuja kumuinua na kumpeleka kwenye gari kwa ajili ya kuhamishwa hospitalini. Jessica alivaa mavazi yake kisha akarudi eneo la tukio ambako alikuta watu wengi wakizungumza mambo yao. Lakini sasa atakuwa ni nani aliyemchoma kisu Prince? Aliuliza mmoja wao. Labda ni the killer girl, alijibu mwingine. Wewe ni kichaa nini? Kwa nini amuumize Prince na hajawahi kumfanyia jambo lolote baya? Aliongea Hans. We humfahamu the killer girl? Anaua hata kama ni watoto, ili mradi awe wa kiume tu. Na sijui kwa nini anatuchukia sisi wanaume, aliuliza swali mmoja kati yao. Basi ni kweli kama kosa ni la wanaume wachache au mmoja, kwa nini sasa auwe hata wasiohusika? Bora angenichoma mimi kisu kuliko Prince, kwani kaka wa watu hana shida kabisa, aliongea Hans. Hapo ndipo Jessica alipotambua kuwa amefanya makosa. Ni kweli waliohusika na mauaji ni familia yake na ni watu sita. Kwa nini anaua kila mwanaume na kuchukia kila mwanaume? Lakini Prince ni halali yake yeye, kwa nini ameniingilia mimi katika mambo yangu? Mimi sikuwa na nia ya kumuumiza yeye. Kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha ya Salma, alianza kujutia kitendo alichokifanya juu ya mwanaume huyo Prince. Alijiangalia mwilini mwake na kukutana na koti la Prince. Ni kweli kwamba yeye kamfanyia mabaya, ilhali mwenzake alimfanyia mema kila wakati. Akiwa anafikiria hayo pale, ghafla alishtuliwa na Hans. Usijali, Prince atakuwa salama tu. Atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Yeye ni mwana. Hans alikomea hapo hapo, wala hakuendelea. Alionekana kusita kutamka neno alilotaka kutamka. Ni mwana nini? Mbona hujamalizia? Aliuliza Jessica akimtazama machoni Hans. Yeye ni mwanaume, lazima atapona tu, aliongea kwa wasiwasi na kuondoka eneo lile. Lau kama Jessica angelitilia mkazo hilo neno, basi angelitambua mapema kwa nini Prince yuko karibu naye na anataka kujenga urafiki naye. Basi siku nzima iliisha Jessica akiwa yuko ndani huku akiwasha TV ili asikie japo taarifa za Prince, ili ajue anaendeleaje huko aliko, lakini hakuna habari zilizokuwa zikirusha taarifa yake. Naogopa hata kwenda hospitalini, sina namba ya hata mwanafunzi mmoja ili nimuulizie kama Prince yuko salama. Sasa nifanyeje mimi? Alilalamika Jessica huku akizivuta nywele zake kichwani zilizokuwa ndefu sana. Ndiyo, nitajifanya namrudishia koti lake hospitalini ili nimuone, aliongea huku akitabasamu na kuingia chumbani kwake. Basi Prince akiwa hospitalini, ghafla waliingia wanajeshi watatu na mmoja ndiye aliyekuwa mkuu kwake, alikuwa ni David. Sasa alikuwa mkuu wa jeshi wa kanda ya Dar es Salaam. Prince alisimama kutoka kitandani na kumpa heshima yake. Kaa tu, haina shida komrida, alijibu David huku akimpapasa papasa sehemu za mabega. Vipi, ulifanikiwa kumuona aliyekufanyia hivi? Aliuliza David. Hapana, sikufanikiwa kumuona baba, alijibu Prince huku akimwangalia David usoni. Sijui ni nani huyu anayetaka pia kumuua Bwana Heri. Unachotakiwa kufanya ni umuweke umakini anko wako na uhakikishe unampata huyo anayejiita the Killer Girl, kwa sababu anaua watu muhimu sana katika serikali na jamii kwa ujumla, aliongea David kama mtu mtakatifu sana. Ndiyo baba, usijali, nitafanya kila niwezalo, alijibu Prince. Sawa, sisi tunaenda, ila kwanza nikabidhi kile kitambaa cha damu ya Jessica, aliongea David. Prince alijipapasa na kugundua koti alilompatia Jessica ndani alikiweka kile kitambaa. Samahani mkuu, mission ya kwanza nimefeli, alijibu kikakamavu Prince akiwa bado kitandani. Wewe ni komrida Na ndiye kiongozi sasa unayeweza kupoteza kitu ambacho unawezaje sasa kupoteza kitu ambacho tayari kilikuwa kiko mikononi mwako? Aliuliza David. Nipo tayari kupokea adhabu kwa kosa langu la kutokamilisha kazi ulionipatia, aliongea Prince. Usijali, pumzika kwanza sasa hivi kwa maana unahitajika urudi chuoni. Tena hadi umtambue huyo anayejiita the Killer Girl. Ndiyo mkuu. Lakini mbona baba mdogo hajaja? Au hana taarifa kwamba mimi nimepata matatizo? Aliuliza Prince. Si unamjua babako mdogo yuko bize sana na masuala yake ya uwaziri huko, na si unajua yeye na mambo yake ya nje na ndani, na hivyo mara nyingi anaendaga nje mwenyewe, aliongea David. Sawa, nimeelewa, alijibu Prince. Nimekuja pia na mama yako kwa sababu anasumbuliwa sana na ananisumbua sana na imebidi nimlete tu, alijibu David huku akipisha nafasi kidogo na mama yake Prince ajitokeze. Cha kushangaza, mwanamke aliyetokea sio mama yake Prince, ni yule tunayemfahamu sisi, bali ni mwanamke sio yule tunayemfahamu, ni mwanamke mwingine kabisa. Na Prince alifurahi na kumkumbatia baada tu ya kumuona. Siku mbili zilipita na Jessica akiwa bado yuko na koti la Prince huku akijishauri aingie ndani ya hospitali au aache. Aliguswa bega. Binti, nikusaidie nini? Aliongea mhudumu mmoja wa hospitali ile. Mimi nina mgonjwa wangu huko ndani, nahitaji kumuona, alijibu Jessica. Basi ingia ndani ukamuone, mbona wasimamia nje? Aliongea nesi na kuondoka zake. Jessica alijikagua kwenye kioo cha gari lake lililokuwa karibu naye kisha akaanza safari ya kuingia ndani hospitalini. Alifika moja kwa moja hadi mapokezi ambapo alipokelewa vizuri tu. Alipokiulizia chumba cha Prince alipewa taarifa kwamba aliruhusiwa jana, hivyo ilibidi aondoke na kuelekea moja kwa moja hadi shuleni akiwa na hisia za kumkuta Prince huko. Alijikagua tena ndani ya gari lake kisha akajitengeneza vizuri nywele zake, ila alishtuka. Hivi, kwa nini najitengenezea wakati huwa unafanyaga hivi pale ninapohitaji kumwangamiza adui wangu? Sasa nina shida gani mimi? Mbona leo najikagua sana kabla ya kwenda kuonana na Prince? Jambo la kupenda kwa Jessica lilikuwa jambo geni kabisa, kwani aliamini hawezi kumpenda mwanaume yeyote yule. Hivyo alihisi tu kuwa ni kwa sababu anamuonea huruma, kwani yeye ndiye aliyemchoma kisu. Mi labda simpendi wala nini. Basi aliteremka na kuanza kupanda ngazi huku akiwa amening'iniza koti la Prince mbele kabisa ya nguo yake fupi aliyovaa. Alivalia kagauni kake mwenyewe la pinki huku likiwa na mkanda mweupe kiunoni, kiatu chake cheupe na kibanio chake cha pinki. Alipendeza siku hiyo ajabu. Kila aliyemuona alibaki akimtolea macho tu na kutaka aendelee kumwangalia. Basi na kweli, kabla kwanza alikuwa mzuri kupindukia, ila uso wake alikosa kitu kimoja tu, tabasamu. Alitembea kwa madaha huku akiwa amening'iniza koti lake jeusi la Prince mbele. Alipita hadi kukaribia darasa lao ambako alimuona Prince sasa akiwa amempa mgongo. Wa kwanza kumuona alikuwa Hans, ambaye aliacha macho yake huko huko na hakutokuyabandua, na Prince na wenzake nao ilibidi wageuke ili waangalie ni kipi kinachokuja eneo hilo. Hapo ndipo kila mmoja alibaki akimtazamia Jessica. Jessica baada ya kuona anaangaliwa sana, aligeuka nyuma na kuangalia, lakini hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa akija nyuma yake, bali kundi la wanaume lilikuwa likimshangaa yeye. Alikohoa kidogo pale alipofika karibu na Prince, kisha akasimama. Prince mawazo yake yote yalibaki mwilini mwa Jessica, wala hakujali kuwa kuna watu wanamtazama yeye wala nini. Nem Hansi alishtuka kwa kumsukuma bega na kumfanya adondoke na mikononi mwa Jessica. We, kwa nini unamsukuma mwenzako na unafanya bado ni mgonjwa wakati unajua bado ni mgonjwa? Je, ukimuumiza tena? Yaani walimsukuma ili amdondokee Jessica. Jessica aliuliza hivyo huku akimwangalia Hans kwa hasira. Hali hiyo ilimshangaza hadi Hans. Ha? Sorry jamani, nilikuwa tu nina. Kabla hajamalizia kujibu swali lake tayari Jessica alimuuliza swali Prince. Vipi, umeumia?
Aliuliza kwa sauti ya chini na iliyojaa upendo mzito juu ya Prince. Prince alitabasamu na kujishika ubavuni. Ah, ameniumiza, alijibu huku akijishika kidonda chake. We mkaka, mimi si nilikwambia utamuumiza mwenzio? Amemwangalia Hansi tena kwa hasira na kuanza kumuingiza Prince ndani ya darasa kisha kuanza kumpandisha shati. We unataka kufanyaje? Mbona unanivua shati? Prince alitaka kujitahidi kushusha nguo yake chini. Basi tulia bwana, naangalia kidonda chako, alijibu Jessica. Alishtuka baada ya kukiona kisha kumwangalia Prince machoni. Inawezekanaje akapona haraka hivi? Ha, au sikumchoma kwa ndani kabisa? Alikumbuka alivyomchoma. Kwa staili niliyomchoma kisu, hakuna mtu yeyote ambaye sio mwanajeshi angeweza kupona hivi. Au huyu ni mwanajeshi nini? Aliongea Jessica na kushtuka kisha akarudi nyuma. Kuna tatizo gani? Aliuliza Prince. Hii shati uliyovaa naona kama inakupa joto sana shingoni, aliongea huku akimgusagusa shingoni ili aweze uhakika kama ni mwanajeshi yeyote huwa na cheni kwenye shingo yake. Alitaka aone. Alimpapasa na hatimaye aliiona cheni. Kabla hajaitoa nje na shingoni, Prince alitoa mkono. Alimtoa. Mbona unanikagua sana leo Jessica? Au kuna kitu unakijua juu ya aliyenifanyia mimi hivi? Aliuliza Prince ili tu Jessica asikione kidani chake. Hapana, ila kama kitambaa chenye damu nilikikuta kwenye koti lako, bahati mbaya nimekiacha nyumbani kwangu. Kama hutojali unaweza nifuata nyumbani. Aliongea Salma huku akiangalia chini kwa aibu. Anawezaje kumwomba mwanaume amfuate yeye nyumbani kwake? Oho, kwa hiyo ulikiacha makusudi ili mimi niende kwako, si ndio? Sawa, twende, aliongea Prince huku akimwangalia akimwagia juisi kwenye trouser yake na kumuomba ruhusa aelekee bafuni aende kusafisha, kisha akarudi. Basi aliongozana naye hadi nyumbani na Jessica. Kisha wakashuka na kuelekea ndani ya nyumba yake iliyokuwa nyumba kubwa nzuri ambayo wangeweza kuishi hata watu watano, lakini aliishi mwenyewe peke yake. Jisikie huru Prince, naomba nikupatie juisi kabla ya kitu chochote. Alielekea kwenye friji kisha akatoa juisi aliyoimimina kwenye glasi, kisha akaweka kidonge na cha kumfanya mtu alale ndani ya dakika 3 tu. Basi Prince aliipokea na kunywa huku akiwa anamuuliza maswali machache machache juu ya familia yake. Kwa hiyo nyumba hii unaishi peke yako tu? Aliuliza Prince. Ndiyo, alijibu Jessica. Hapo hapo kichwa kilianza kumuuma Prince na kumfanya asinzie. Jessica aliona ndiyo muda muwafaka wa kumfanya yeye amkague vizuri Prince. Alianza kumpapasa kifuani na kuona kidani ambacho alianza taratibu kabisa kukitoa nje. Jessica alikitoa kidani na kukiangalia. Hakikuwa kidani cha mwanajeshi bali ni kidani cha kawaida tu ambacho alikiwekea picha ya mwanamke ambaye yeye anamtambua kama mama yake. Sasa inawezekanaje akapona haraka sana? Au labda sikumchoma sana, afadhali hata, alijiongelesha Jessica na kutabasamu. Baada ya muda kidogo alitoa ile juisi na kuimwaga. Kisha akaweka juisi nyingine ili Prince asishtuke kitu chochote. Baada ya muda Prince alirejea hali yake ya kawaida huku akishika kichwa chake. Vipi, umeamka? Jessica alionekana ametoka sokoni muda mfupi tu. Ndiyo, ila ninashangaa kichwa kinaniuma sana, alisema Prince akijishika kichwani. Ulipitiwa na usingizi, nahisi ni kwa sababu ya kidonda ulichonacho. Hata hivyo umepona haraka sana, na nilisikia umechomwa na kisu kikubwa, alijibu Jessica huku akimtazama Prince. Nilishapitiaga mafunzo ya jeshini kabla ya kujiunga na chuo. Ndio maana mimi mkakamavu, alijibu Prince na kutabasamu. Aha, kumbe na wewe ulipitiaga mafunzo ya kijeshi? Aliuliza Jessica na kutaka kupeleleza zaidi. Ndiyo, na wewe je? Aliuliza Prince. Hata mimi. Jessica alijikuta akimjibu Prince bila kutambua kuwa sio mzuri kwa upande wake na ndiyo kamanda wa kikosi Wanaohusika na swala la kumfuatilia huyo The Killer Girl. Hajui kama huyo sio mtu mzuri. Basi Prince alikuwa akiwa karibu na Jessica bila kutambua kuwa aliyekuwa naye ndo The Killer Girl anayetafutwa na taifa zima. Jessica alishamtambua Prince kama mtoto wa mama aliyewahi wasaidia kipindi cha nyuma alipokuwa kwenye matatizo, hivyo alimjali sana Prince. Jessica, aliita Prince kwa sauti ya upole. Abe, aliitikia. Prince alipiga hatua hadi kumfikia mahali alipo, kisha akatoa vitu alivyobeba mkononi na kumkamata mikono yake huku akiipapasa taratibu kabisa. Najua kuwa hunipendi mimi, wala sio mimi tu, bali hata wanaume wengine. Lakini katika hii dunia wewe kama mtoto wa kike hupaswi kuwa hivyo, kwa sababu ipo siku na wewe utatamani upate mume kama wanawake wenzio, lakini utakosa kulingana na tabia yako ilivyo. Ni kweli kwamba wewe ni mzuri na hakuna mwanaume yeyote atakayeweza kupinga hilo, lakini katika uzuri wako kuna jambo ambalo halijakamilika. Unataka kufahamu ni jambo gani hilo? Aliuliza Prince. Jessica alitingisha shingo yake kwa madaha kabisa, akitaka kujua ni kipi hicho alichokosa. Akasema ni tabasamu, aliongea Prince huku akipandisha mkono wake mmoja shavuni mwa Jessica. Basi akamwambia, kisha ukishaweza kutabasamu utaniambia nikwambie kingine kipi ambacho ungependa kukifahamu kwanza huna. Aliongea Prince na kutabasamu, hali iliyofanya Jessica na yeye akatabasamu japo kwa mbali tu. Siku hiyo ilipita na siku zikazidi kwenda, huku Prince na Jessica wakiendelea kuzoeana zaidi. Siku hiyo Prince aliitwa kambini, yeye pamoja na wenzake wanaohusika na kuipeleleza kesi hiyo kisiri siri. Mpaka sasa hamna taarifa yoyote mlioleta ya kuelewa inayohusiana na The Killer Girl, zaidi ya huku komrida wetu kuonekana akiwa kila saa binti ambaye tunamuhisi, lakini hana ushahidi wowote ule, aliongea Bwana David. Mkuu, nina uhakika kwamba Jessica hahusiki na swala la kuwaua wanaume, wala yeye sio The Killer Girl. Labda kama kuna mtu mwingine ninamuhisi, alijibu Prince. Umejuaje kama hahusiki? Aliuliza David. The Killer Girl ana uwezo wa kutumia bunduki, lakini Jessica hana hata uwezo wa kuunganisha tu wala kujitilia risasi, hawezi. Kwenye swala la kisu, Jessica hajui kabisa kupika, na mara nyingi anaposhika kisu kukatakata vitu labda vya kupikia, lakini lazima atoke na akiwa amejikata. Na kingine ni vizuri kama tungefahamu chanzo cha yeye kujiita The Killer Girl, na kwa nini anaua tu wanaume na sio wanawake. Halafu kwa nini anaua mpaka watu wa ngazi za juu? Tukilitambua hilo, tuna uwezo wa kufahamu anahitaji kumuua nani na nani. Basi nimetoa kazi ya kumuua The Killer Girl pasipo majadiliano yoyote. Hakuna haja ya wewe kufikiria kwa nini anaua watu wa kiume au tena wengine wa hali ya juu. Yeye atakuwa kichaa kama vichaa wengine tu ambao wametekelezwa kwenye mapenzi na wanaamua kuua wanaume wa aina yoyote ile ili roho yake ilizike, alijibu David. Lakini Prince, kama kazi imekushinda useme, nitampa mtu mwingine. Leo hii nataka mfanye uchunguzi nyie na mjue nani The Killer Girl, uniletee taarifa. La sivyo nitafanya niwezavyo juu ya huyo mwanamke Jessica, maana naona yeye ndiye anayekufanya usifanye kazi uliopewa vizuri, aliongea David. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl, muuaji msichana ama msichana muuaji. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.